Sisi tunataka tutembee kwa amani. Wajua kama kuna mwangaza mahali fulani unatembea ukijua yule fulani nakutana naye ni fulani. Lakini saa hizi wewe enda gizani, hata ukisikia mwenzako apiga kelele usiku utatoka vipi?
Wakazi wa Pungu Villa huko Timbwani, gatuzi dogo la Likoni, kaunti ya Mombasa, wameitaka kampuni ya kutoa nishati ya Kenya Power kukarabati transfoma iliyolipuka hivi majuzi katika eneo hilo, wakisema biashara zao zimeathirika kutokana na ukosefu wa umeme. Aidha, wanasema transfoma iliyopo karibu na Masjid Sharif Odrusa, eneo la misikiti miwili, imekuwa na hitilafu tangu mwezi uliopita ilipolipuka na kusababisha hali ya hofu katika eneo hilo.
Moto umepotea tangu 28 Novemba, ikaripotiwa na transformer yenyewe imefanya kuja kuchukuliwa baada ya wiki 3. Na tangu ichukuliwe, tunavyosikia sisi, hii transformer bado iko Likoni. Haijaondolewa hapa, haijapelekwa Mbaraki. Sasa kila tukiuliza tunaambiwa kuwa transformer haijatengenezwa, kwa hivyo mpaka mwaka ujao. Sasa sisi tutakaa miezi miwili, miezi mitatu kungoja transformer moja peke yake. Kwa hivyo ule upotevu wa moto unatufanya sisi tunaathirika hapa, kwa sababu watu saizi hawawezi kufanya kazi zao kwa usalama. Ikifika saa 12 kila mtu anaingia nyumbani, maduka mingi yamefungwa, watu hawawezi kutembea kwa usalama. Maji pia tuna shida nayo, kwa sababu mkazi wetu anayetu supply maji ni huyu rafiki yetu hapa, naye pia hana moto.
Wakazi hao walielezea jinsi ukosefu wa umeme umechangia kuongezeka kwa visa vya uvunjaji wa sheria, huku wahalifu wakitajwa kulenga maduka katika eneo hilo, ikisemekana kuwa zaidi ya majengo matano ya biashara hadi sasa yamevunjwa na bidhaa za thamani kuibiwa. Agnes ambaye ni mfanyabiashara katika eneo la misikiti miwili ambaye duka lake limevamiwa mara mbili, alilalamikia kwa kulazimika kufunga biashara yake mapema karibu kila siku kwa kuhofia wahalifu kuvamia tena majengo yake. Wafanyabiashara hao walitoa wito kwa kampuni ya Kenya Power kuchukua hatua, akisema wanahesabu hasara kubwa. Kwa upande wa wamiliki wa sehemu za burudani, walisema kuwa wamekuwa wakipoteza wateja kutokana na ukosefu wa umeme.
Nimevunjiwa mahali pangu pa kazi mara mbili kwa huu mwezi. Usiku hata watu hawalali kwa sababu hakuna stima. Yaani hata kama mnajaribu kuchunguza hao wezi, hamwezi wapata, giza ni lingi. Yaani tu tunaumia kuibiwa kila siku. Mimi kazi yangu imerudi chini tu kwa sababu ya wizi.
Tuliibiwa hapo na wezi, na tangu stima ipotee tumekuwa na shida sana. Hakuna kazi, customer zetu wanakata mawe huko chini. Sasa hawa ndio customer wenye tuko nao hapa kijijini, ambapo kama hawajakata mawe wakatuletea huku pesa, hatuna lolote sisi.
Wenyeji hao sasa wanasisitiza kuwa jambo hilo la ukosefu wa usalama limezuia uhuru wao wa kutembea, kwani kila mara hulazimika kusalia majumbani giza linapokaribia, wakitaja kwamba wahalifu sasa wamechukua fursa ya giza na kushambulia wakazi nyakati za usiku.
Hakuna lighting. First of all, hatuna hata street lightings. Tunatumia taa zetu za milango zetu kumulika hizo njia, na saizi hakuna stima. That means hatuna usalama. Watoto wa vijana hasa hao wapanga panga wamechukua advantage ya hiyo. So many people wamekuwa wakilalamika milango imekuwa tempted to be broken into. So we fear such attitude ya nini? We fear a lot, ambapo ikifika usiku wewe unalala roho juu.
Juhudi zetu za kuwapata maafisa wa umeme Likoni KPLC wakati wa uchapishaji wa taarifa hii hazikufua dafu, kwani simu na jumbe zetu hazikuweza kujibiwa.
Tushafikisha kwa Kenya Power, lakini kila tukienda kwa Kenya Power wanatuambia subirini, ili jambo lenu liko kwetu mikononi, tunalishughulikia, lakini hatuoni mpaka sasa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, sasa inaingia mwezi tunakaa kwenye giza.
Hata hivyo, wakazi hao walisema kuwa wanaamini kwamba ikiwa mitaa yote itawekwa taa za usalama, basi uhalifu kama vile wizi wa simu na uvunjaji wa majengo ya biashara kama inavyoshuhudiwa mara kwa mara utadhibitiwa.
Sisi tunataka tutembee kwa amani. Wajua kama kuna mwangaza mahali fulani unatembea ukijua yule fulani nakutana naye ni fulani. Lakini saa hizi wewe enda gizani, hata ukisikia mwenzako apiga kelele usiku utatoka vipi? Huwezi toka, ukitoka wewe enda gizani. Na wale vijana huwa mara nyingi wamejihami, wewe hujajihami utakujua hali ya mwenzako, jirani yako, lakini wale washajihami si watakukatakata.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.